Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ama stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mishahara ambayo wanalipwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo siku ya leo tutakwenda kukuambia orodha ya wachezaji 10 ambao wanaongoza kupokea mshahara katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Simba ni miongoni mwa timu ambayo inawalipa wachezaji wake vizuri katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na bara la Afrika. Ndiyo maana wachezaji wengi wanatamani kujiunga na miamba hii ya soka ambayo ina mafanikio makubwa ndani ya Tanzania, wakiwa wamelitoa kombe la ligi kuu mara 4 mfululizo. Bila kusahau Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inawakilisha vizuri Tanzania katika mashindano yale ya kimataifa, yani katika CAF Champions League tunaona kwa misimu mitatu Simba waliweza kufanya poa, na kwa sasa wapo katika kombe la shirikisho barani Afrika. Watu wengi wameweza kuitabiria na kuna Simba huenda ikatwaa kombe hili kutokana na mafanikio na uwekezaji mkubwa ambao umewekwa na Mohamed Gulam Dewji. Bwana, kabla tuendelea mbali, kwa sababu Mohamed Gulam Dewji kwa kipindi cha miaka 4 ambayo ameweza kukaa ndani ya Simba, Simba imeweza kupata mafanikio mengi. Basi hebu gonga like hapo kama unamkubali Mohamed Dewji, kisha tuambie kwa upande wako unamkubali Mohamed Dewji kwa asilimia ngapi, kwa sababu yeye ndiye anaweka fedha ambazo zinasaidia Simba kusajili wachezaji wazuri. Tunashuhudia Chama ameweza kurejeshwa, wachezaji wengine kama Pape Ousmane Sakho, Peter Banda mchezaji mkubwa ambaye kwa sasa anacheza mashindano haya ya AFCON. Kwa hiyo kwa upande mwingine, huo wote ni kutokana na uwekezaji wa Mohamed Dewji ambao umeweza kufanyika ndani ya kikosi cha Simba. Bwana, hebu nenda sehemu ya comment tuambie kwa upande wako unamkubali Mohamed kwa asilimia ngapi, mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike siku ya leo tutakwenda kukutajia orodha ya wachezaji 10 wa Simba ambao wanaongoza kupewa mshahara mkubwa, ambapo tunashuhudia wachezaji wanalipwa vizuri, ndiyo maana wanacheza. Ukiangalia mchezo ambao wachezaji wengi wanalipwa vizuri duniani ni mpira wa miguu, kwa sababu mpira wa miguu ukiwa na kipaji basi utahakika utavuna fedha nyingi kutokana na kipaji chako. Basi hii ndio orodha ya wachezaji wa Simba 10 ambao wanaongoza kupokea mkwanja mrefu katika ligi kuu Tanzania bara ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji anayekamata nafasi ya 10 ni Peter Banda. Peter Banda ni mchezaji kutokea katika taifa la Malawi. Kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana. Ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba katika dirisha kubwa la usajili mwezi wa 8 mwaka 2021. Peter Banda amekuwa na mafanikio makubwa sana katika karia yake ya kucheza mpira wa miguu, kwa sababu tayari ameshaonja ladha ya mashindano makubwa ya UEFA akiwa na Trabzonspor ya Moldova. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Nyasa Big Bullet. Kutokana na uwezo wake ambao Peter Banda nao, The Wonder Kid huyu anapokea milioni 12 kwa mwezi, na zinamfanya Malawi huyu ndani ya kikosi cha Simba kuwa mchezaji wa 10 ambaye anavuta mkwanja mrefu sana. Ukiachana na Peter Banda anayekamata nafasi ya 10, nafasi 9 inakwenda kwa Larry Kamucha Chabwalya. Larry Kamucha Chabwalya ni kiungo mchezeshaji ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, yani ni playmaker, ambapo mchezaji huyu tunaona ana uwezo wa kucheza namba 8, ana uwezo wa kucheza namba 10, sometimes hata winga wa pembeni ana uwezo huo. Kutokana na uwezo ambao Larry Bwalya anao, Mzambia huyu anaingiza kiasi cha shilingi milioni 13 kwa mwezi, na fedha hizi zinamfanya Larry Bwalya kukamata nafasi ya 9 kwa mchezaji anayelipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ukiachana na Larry Bwalya anayekamata nafasi ya 9, nafasi ya 8 inakwenda kwa Aishi Salum Manula. Huyu ni golikipa Tanzania 1 ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania. Ni golikipa ambaye katika orodha ya magolikipa bora barani Afrika anakamata nafasi ya 9. Makipa wote Afrika, Manula anakamata nafasi ya 9 kwa ubora, lakini ndani ya kikosi cha Simba kutokana na uwezo ambao Aishi Salum Manula ameweza kuonyesha, basi analipwa milioni 13.5, na fedha hizi zinamfanya Aishi Salum Manula kukamata nafasi ya 8 katika listi ama orodha ya wachezaji 10 ambao wanalipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Ukiachana na Aishi Salum Manula, nafasi ya 7 inakamatwa na Henock Inonga Baka Varane. Huyu ni moja ya mabeki ambao ana roho ya kikatili sana. Ni beki ambaye Ana uwezo mkubwa sana, anajua kunusa hatari, anajua kudefense sana. Ni beki kutokea katika nchi ya Kongo na alisajiliwa Simba katika dirisha kubwa mwezi wa 8 mwaka 2021 akitokea DC Motema Pembe ya nchini Kongo. Lakini kutokana na uwezo ambao wanao beki Kisiki anavuna milioni 14 kwa mwezi. Fedha milioni 14 hizo zinamfanya Henock Inonga Baka aka Varane kukamata nafasi ya saba kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini nafasi ya sita inakamatwa na kiungo mkabaji wa kikosi cha Simba Sports Club Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Ni kiungo ambaye anatokea katika nchi ya Tanzania, ni kiungo ambaye anaipa safu ya ulinzi kwa upande wa kiungo katika kikosi cha Simba, basi anaofa vitu vingi. Ni kiungo ambaye anaweza kupiga long ball, yani mipira mirefu, ana uwezo wa kucheza pasi fupi na ni box to box midfielder, kwamba ana uwezo wa kummaki mtu. Kwa upande mwingine, kutokana na uwezo ambao Jonas Gerard Mkude anao ndani ya kikosi cha Simba, analipwa milioni 15. Kiungo huyu mkabaji kutoka katika nchi ya Tanzania Jonas Gerard Mkude anakamata nafasi ya sita kwa kulipwa milioni 15 kwa mwezi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini ukiacha Jonas Gerard Mkude, nafasi ya tano inakamatwa na striker Meddie Kagere. Meddie Kagere, huu ni msimu wake wa nne ndani ya kikosi cha Simba, ambapo alisajiliwa Simba akitokea APR, akitokea Gor Mahia ya nchini Kenya, na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana. Mpaka sasa tunapoongea, katika misimu minne amefanikiwa kutwaa kiatu cha mfungaji bora katika misimu miwili. Kwa hiyo ni striker ambaye ana uwezo wa kukupa zaidi ya magoli 15 kwa msimu. Meddie Kagere ni mchezaji ambaye kwa Simba basi unaona amelamba dume sana usajili wake. Mshambuliaji huyu kutokana na uwezo ambao anao kufumania nyavu analipwa milioni 18, na milioni hizi 18 zinamfanya kuwa mchezaji wa tano anayevuta mpunga mrefu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa mwezi, yani mshahara wake. Ukiachana na Meddie Kagere, nafasi ya nne inakwenda kwa mchezaji Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho ni mchezaji ambaye ana kasi sana, ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani. Miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa katika top performance ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa sasa watu wengi wanalimba jina lake kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha katika michezo ambayo ameweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Pape Ousmane Sakho ni winga mshambuliaji, anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji. Mchezaji huyu Pape Ousmane Sakho ametokea katika nchi ya Senegal na kwa sasa yeye anavuta milioni 18 kwa mwezi, na milioni hizi 18 kwa mwezi zinamfanya Pape Ousmane Sakho kukamata nafasi ya nne kwa orodha ya wachezaji 10 ambao wanalipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ukiachana na Pape Ousmane Sakho, mchezaji anayetufungulia nafasi ya tatu ni team captain fantastic John Raphael Bocco, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa sasa kiwango chake kimeshuka, lakini hakipunguzi hadhi yake ya kupokea mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha Simba. Ukiangalia mchezaji ambaye ametumikia Simba kwa kipindi kirefu na mafanikio makubwa sana. Ifahamike John Raphael Bocco ndani ya kikosi cha Simba Sports Club yeye analipwa milioni 20 kwa mwezi. Ni raia wa Tanzania na ndiye mchezaji wa Kitanzania ambaye anaongoza kwa kulipwa fedha nyingi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. John Raphael Bocco kutokana na uwezo ambao anao, basi anapokea milioni 20 na zinamfanya kukamata nafasi ya tatu kwa orodha ya wachezaji 10 wa Simba ambao wanalipwa vizuri. Ukiachana John Raphael Bocco, nafasi ya pili inakwenda kwa mchezaji raia wa Ghana Bernard Morrison Super BM, mzee wa kukera. Bernard Morrison ni mchezaji ambaye anatokea katika nchi ya Ghana, tunaona na uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani. Akiamua kufanya yake, basi Bernard Morrison hakika anaweza akakupa penalti. Bernard Morrison akiwa uwanjani anaweza akakupa assist, anaweza akakupa goli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaofa vitu vingi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bernard Morrison kutokana na uwezo ambao anao anavuta milioni 25 kwa mwezi, na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya pili kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Huyo ni Super DM ambaye anakamata nafasi ya pili ndani ya kikosi cha Simba akiwa ndio Ghana. Winga mshambuliaji huyu anavuta milioni 25. Lakini nafasi ya kwanza, mchezaji anaongoza kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni Clatous Chota Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka, ambapo mchezaji huyu ni raia wa Zambia. Ni kiungo mchezeshaji, kiungo mshambuliaji, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani. Kurejea kwake akitokea RS Berkane, basi miongoni mwa vitu ambavyo Chama aliweza kuviangalia katika kikosi cha Simba ni kuboreshewa mshahara wake. Kwa sasa Chama analipwa milioni 30 kwa mwezi, na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya kwanza kwa kuwa mchezaji anayepokea fedha nyingi ndani ya kikosi cha Simba na Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezaji Clatous Chota Chama anapokea milioni 30 kwa mwezi na zinamfanya kukamata nafasi ya kwanza kwa orodha ya mchezaji anayelipwa vizuri Simba na katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Bwana, hiyo ndio orodha ya wachezaji 10, tukianzia nafasi ya kwanza inakamatwa na Chama, anapokea milioni 30.
Nafasi ya pili ni Bernard Morrison ambaye anapokea milioni 25. Nafasi ya tatu ni John Raphael Bocco ambaye anapokea milioni 20. Nafasi ya nne ni Pape Ousmane Sakho anayepokea milioni 18. Nafasi ya tano ni Meddie Kagere anayepokea milioni 18. Nafasi ya sita ni Jonas Siraji Mkude anayepokea milioni 15. Huku nafasi ya saba ni Henock Inonga Baka Varane anayepokea milioni 14 na nafasi ya nane ni Aishi Manula anayepokea milioni 13.5. Nafasi ya tisa ni Larry Kamucha Chabwaga anayepokea milioni 13 na nafasi ya 10 ni Peter Banda anayepokea milioni 12. Hakika kuna wachezaji wengine kama Pascal Wawa, Joash Onyango, mchezaji kama Shomari Salum Kapombe na wachezaji wengine ambao wamebaki wanapokea mkwanja mrefu, lakini hii ndiyo orodha ya wachezaji 10 ambao wanapokea mshahara mkubwa kutokana na uwezo wao ambao wana uwanjani. Bwana, kama umeweza kuikubali video yetu, hebu like kisha tuambie kwa upande wako, ingekuwa wewe ni mchezaji ungetamani kuchezea timu gani hapa Tanzania? Dondosha maoni neno la comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.